Nilivyorogwa hadi kuoza, sehemu ya pili. Simulizi hii ya kweli inasimuliwa kwako na mimi Ashura Poroto. Inapatikana kwa nambari za simu 0688986481. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili twende pamoja. Sehemu ya kwanza iliishia pale ambapo Eliza alianza kufanyiwa vitimbi na wake wenza. Nini kitaendelea? Tusonge nayo. Ilianza kutengenezwa fitina dhidi ya Eliza, akajikuta kila siku akigombana na mume wake bila sababu. Kuna muda ilifikia zamu ya mume kulala kwa Eliza, lakini hakutokea kabisa, na akasikia kuwa alikuwa akilala kwa wanawake wengine. Eliza alianza kuumia, aliumia sana. Alianza kuona maisha ya ndoa yameanza kumuia ugumu, licha ya kuwa na mtoto wa kiume. Aliamini endapo atakuwa na mtoto wa kiume mambo yatabadilika na atapendwa maradufu, lakini hiyo ndio ikawa chanzo cha migogoro kwenye ndoa yake. Alijikuta akilia Eliza muda mwingine na hakuwa na mtu wa kumwambia, kutokana na kuwaaminisha watu wote kuwa Shabani ndiye alikuwa mwanaume sahihi. Akiwa amekaa ndani, Eliza alikuwa akilia sana, na ndipo akayakumbuka maneno ya mama yake aliyomwambia, ndoa ni ngumu sana mwanangu, na ndio maana muda mwingine unapotaka kufanya maamuzi ya kuolewa ni vizuri wewe mwenyewe uridhie. Ndio maana sijataka kukulazimisha. Kama umeona Shabani anakufaa, sawa, unaweza kubadili dini na ukaolewa naye. Ila chunga sana Eliza, ndoa si kama unavyofikiria. Alikumbuka maneno hayo Eliza aliyoambiwa na mama yake. Nafsi ikawa ikimuuma sana, akatamani kwenda kumwelezea yaliyokuwa yakimsibu. Hakuwa na budi, Eliza akaamua kubeba mzigo huo peke yake. Akaamua kulipambania penzi la Shabani. Hakutaka kumwambia mtu yoyote kile kilichomsibu au kinachoendelea katika ndoa yake. Shabani alianza kubadilika. Alibadilika sana. Hakuwa Shabani yule wa zamani aliyempenda Eliza na kujinadi kwa kila mtu. Alibadilika na kumwacha Eliza. Eliza akaanza kuchakaa na kupoteza uzuri wake. Mapenzi ya Shabani yakapungua. Lakini kwa kuwa Eliza alifundishwa kuwa ndoa ni uvumilivu na upendo na ujasiri, aliamua kuvivaa vyote. Akampenda Shabani licha ya kuwa na madhaifu. Alimpenda sana na hakujali hata alipomfokea au kumtenga. Alijitahidi kadri ya uwezo wake kumpa mapenzi yote aliyohisi ni sahihi. Lakini kwa upande wa Shabani mambo yalikuwa tofauti. Tena akaamua kuoa mwanamke mwingine. Kitendo hicho kilimuumiza sana Eliza. Alijihisi kuwa hana thamani tena, na akaona kuwa huenda yale mawazo aliyokuwa nayo mwanzo kwamba Shabani ni mwanaume wa tofauti alikuwa akijidanganya tu. Miaka ilikwenda na wale wake wenza wakawa wamejifungua watoto wa kiume. Hivyo Shabani akahamisha kabisa mapenzi, akaanza kumchukulia Eliza kama mwanamke wa kawaida tu. Akamzoea. Hakumchukulia tena kama mwanamke wa tofauti au mwanamke aliyemzalia mtoto wa kwanza. Alimchukulia kawaida sana. Eliza aliumia, ila hakuwa na jinsi. Wakati huo alikuwa ameshajifungua mtoto wa pili. Alikuwa wa kike. Aliamua kuhamishia mapenzi yake kwa watoto wake. Akawapenda na kuwapambania. Hakutaka mtu awanyanyase. Alitamani wakuwe wakiwa na afya, hasa yule wa kwanza wa kiume ambaye alitegemewa kuwa kiongozi wa familia hapo baadaye. Kitendo cha yule wa kwanza kuwa kiume bado kiliwachukiza sana wake wenza. Walimchukia sana yule mtoto. Na hata Shabani alishindwa kuzuia hisia zake mbele ya mtoto yule wa kwanza. Alimpenda na alimjali, na kila sehemu alipenda kwenda naye. Kuna siku Eliza alikuwa amekaa nyumbani huku akiwa ameshika tama. Alikuwa akiwaza sana. Alikuwa akiwaza maisha ambayo alikuwa akiyaishi. Ilikuwa ni maisha magumu sana, maisha ya ndoa na malezi. Ghafla alikuja mama yake na kaka zake wawili.
Alishangaa sana. Alijiuliza imekuwaje, kwani haikuwa kawaida yao. Aliwakaribisha kwa bashasha na wakaketi, lakini Eliza alionekana kuwa mwenye huzuni sana. Mamake akawa ameliona hilo, akamuuliza, Eliza binti yangu, unajua nakufahamu vyema sana. Hebu niambie shida ni nini? Unaonekana haupo sawa, umekonda. Hivi hata mafuta unapaka? Aliuliza mama Eliza baada ya kumwona binti yake akiwa katika hali mbaya. Eliza akatabasamu kumpumbaza mama yake, kisha akajibu, hapana mama, labda ni uzazi tu, si unajua. Ila nipo sawa, sina mawazo, nipo sawa kabisa na tunapendana sana na Shabani. Alidanganya Eliza ili kuweza kuficha iliyokuwa kimsibu. Lakini wakati akiendelea kuongea, Shabani akawa ameingia. Akamsalimia mamake Eliza juu juu, kisha akaingia ndani. Kitendo kile kilimkera sana mama Eliza. Akamwambia Eliza, huyu mume wako mbona ipo hivi? Sio kawaida yake. Ah, imekuwaje? Aliongea mama Eliza, kwani kitendo cha Shabani kuingia ndani pasi kumkaribia kilimkera sana. Eliza alitambua hilo na kaongea, mama, mwache, huenda kuna kitu amefuata ndani, atakuja, usijali. Mama akaishia kuguna tu, huku akitazama mara mbili kule alipoingilia Shabani. Ghafla tena Shabani akawa ametoka, na baada ya kutoka akawapita kama hawaoni. Kitendo kile kilizidi kumkwaza sana mama. Akamuuliza tena Eliza, mume wako ana nini? Aliuliza mama. Eliza akajibu, mama, ipo sawa tu, huenda kuna mambo anafuatilia tu mama, wala usijali. Hapana Eliza, hebu mjibu mama ukweli. Mnaonekana hampo sawa na mume wako. Anakupitaje kizembe hivi? Alidakia kaka wa Eliza mkubwa, alionekana pia kukerwa na tabia ya Shabani. Eliza aliendelea kumtetea mume wake. Baadaye mama akasema, sawa, ni kipenzi chako, najua lazima utamtetea tu. Ila leo tumekuja hapa kwa jambo moja tu. Eliza akashtuka sana baada ya kusikia hivyo. Akamuuliza mama, ni jambo gani mama? Mbona kama mnanitisha? Mama akajibu, tunarudi kijijini. Nasikia ule ugonjwa umekwisha. Tunarudi nyumbani. Aliongea hivyo mama. Eliza akatabasamu na kusema, nitakumbuka sana mama. Hakika niliwazoea wala kuonana hata kisimani. Lakini sasa hivi itaniwe ugumu sana mama. Mama akamshika mikono na kusema, unakaribishwa muda wowote ukiwa na shida yoyote. Usisite, usisite kuja nyumbani. Kule ni kwenu, huku ni ugenini. Najua utakuwa na wakati mgumu sana, lakini usisite, mimi na kaka zako tutakusaidia. Aliongea mama na kumpa moyo binti yake. Baada ya muda wakaagana. Baada ya kuondoka tu Eliza alianza kububujikwa na machozi. Alihisi atabaki mpweke. Walau uwepo wa familia yake pale kijijini ulimtia moyo na kuhisi kuwa kama kuna kitu chochote ambacho kingeweza kumtokea alikuwa na sehemu ya kukimbilia. Kitendo cha familia yake kurudi kijijini kilimtatiza sana. Alijikuta akilia sana Eliza. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi hii. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili tuende pamoja.